Basi karibu tena, tunaendelea na patanisho. Tayari umesikia vile huyu ndugu bwana Kevin amejieleza, anasema alikuwa na mwanadada ambaye alikuwa amemwoa akiwa na watoto wawili wavulana pale nyumbani, lakini siku moja sijui alienda marafiki wakamshawishi akaonjaonja kidogo, akarudi kama amelewa, na inaonekana ilikera sana mke wake ambaye aliondoka na kwenda zake. Tangu Disemba hadi wa leo hajaweza kurudi, na anaona ni kama ana nia kurudi, lakini angependa kuweza kujua msimamo wake kama atarudi ama itakuwa vipi. Kwa hivyo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa Beatrice,
Please enter your password.
kwa sababu hilo ndo lengo la patanisho. Patanisho ni ya kuweka wawili waliokosana waweze kusikizana, waweze kuelewana.
Thank you.
Kwa hivyo wacha tusikie Beatrice anasemaje.
Penda mtu sana na uone anataka kukuacha.
Hello.
Hello. Yes.
Beatrice.
Eh? Ah?
Habari ya asubuhi Beatrice.
Vizuri.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Eh.
Unasikizanga Radio Jambo?
Eh.
Unasikizanga Beatrice?
Eh.
Sasa Beatrice, kuna jamaa ametutumia SMS hapa anasema mlikosana Disemba na ametuuliza kama anaweza kukuomba msamaha.
Hmm? Ni nani?
Anaitwa Kevin Ochieng Omondi
Kutoka wapi?
kutoka Siaya County.
Huyo jamaa mimi simjui.
Au mjui eh?
Mimi simjui. Eh, ako wapi?
Ako hapa kwa line. Kevin.
Hello.
Beatrice anasema hakujui.
Amenijua, unajua hata una nafasi ya kaunti jina Kevin Ochieng Omondi.
So muongeleshe basi kwa hapa kwa line.
Hello.
Yes.
Hello.
Yes.
Hello. Sasa vitu hivi.
Yes.
Sasa
Poa.
unanisikia kweli sasa?
Poa.
Umeamka?
Ah?
Umeamka vizuri?
Eh.
Oh, nilikuwa nakuomba
Unaniomba nini?
haya yote nilikukosea, nataka ili rudi tuanze kuishi vizuri.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Ha?
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mimi ni Kevin, Kevo.
Wewe wapi?
Kevo, si kutoka Umala, Siaya County.
Oh. Nilikuambia vizuri mambo yako mimi sitaki kusikia. Ama hukusikia?
Na kwa nini nilikuwa na hizi unaweza sema, ha?
Eh? Au kusikia nilikwambia ati mambo yako mimi sitaki kusikia.
Hata hiyo ongeza sauti kidogo nikusikie.
Ah?
Okay.
Ongeza sauti kidogo nikusikie.
Kevin
Hapana, hapana, hapana. Nilikwambia vizuri mambo yako mimi.
anasema alikwambia mambo yako hataki kusikia.
So vile tulikuwa tunaongea nauliza Gidi. Vile tulikuwa tunaongea naye hata juzi jana tuongea naye akaniambia inafaa rudi next week. Na kumbe alikuwa ananidanganya.
Basi si wewe ungengoja tu next week. Si wewe ndio umeleta hapa patanisho ndugu yangu, na mimi nimekupatia uongee na yeye na anakuambia
Sasa hapo wapi mwenyewe? Hello Betty.
Amekata simu, tayari amekata simu.
Oh. Oh. Sawa sawa.
Sasa bwana Kevin, si lengo lako la kuleta hii kesi hapa patanisho ilikuwa ni uconfirm kama ako serious ama yuko serious, ndio?
Eh. Eh. Eh.
Kwa sababu wewe unasema tayari mlikuwa mmekubaliana kwamba atarudi next week, si ndio?
Eh.
Ukaamua badala kungoja next week ukaamua ulete patanisho. Si umeleta?
Eh, nimeleta patanisho.
Si nimekuweka ukaongea na yeye.
Eh.
Sasa akakwambia, alishakuambia kwamba hataki mambo yako.
Aha.
Sasa mimi nina makosa kweli?
Hauna makosa hapo.
Si sasa umejua ukweli wa mambo?
Eh.
Sasa unasemaje?
Mimi sina mimi namwambia laheri. Namba yangu ako nayo, lakini mambo ya kunitumia SMS mara nini, mara nataka nini, mara mtoto ako mgonjwa, aachie nayo. Aniache tu ili niendelee na maisha yangu, nitapata mwingine ananipenda. Vile ashasema nitaki hivyo.
Oh, amekuwa akikuambia ushughulikia watoto.
Hata nilimtumia juzi, nilimtumia pesa hapo.
Hata watoto ambao si wako.
Si wangu, sijawazaa nao.
Hata ingawa kwa vile mlikuwa mmeoana ulikuwa umewatambua kama wako. Okay. Kwa hivyo okay, hebu shikilia hapo kidogo nimpigie ikiwa atashika umwambie hayo mambo yote.
Tukimaliza ili tumalize vizuri, sawa?
Sawa. Sawa.
Haya, usikate simu, acha nimtafute tena Beatrice ili waweze kumalizana vizuri.
Please enter your password.
Kuna mambo ni mambo ambayo wengi wanapitia ndugu yangu bana.
Thank you.
Unajua unaweza sikiza patanisho nadhani ni ya wenyewe, kumbe hata wewe pia
Yes. Mm.
unapitia mambo kama hayo.
Ukipenda mtu sana na
Halo Beatrice.
Hello. Yes.
Kwa hivyo wewe msimamo wako ni kwamba huyu jamaa ulishaachana na yeye.
Eh.
Ehe, kwa hivyo hutaki mambo yake tena.
Mwambie aniache kabisa, ajipe shughuli.
Akuache kabisa na akuache kabisa na ajipe shughuli.
Aendelee. Ha? Yes, yes.
Okay. Bwana Kevin umesikia?
Nakusikia.
Haya, mwambie maneno ya mwisho tukimalizia basi.
Okay, Beatrice, unanisikia? Hello?
Anakusikia, sema tu. Ongea.
Yes.
Nataka kukuambia nilikuwa nadhani kuna ukweli ya kurudi lakini hakuna shida.
Ha?
Sasa endelea na maisha yako na namba yangu usipige, acha niendelee na maisha yangu na usiniongeleshe kila kitu tena. Sawa?
Matendo yenye ulinifanyia mimi sitaki.
Naomba Mungu akujalie ili uishi mahali pema. Nilikuwa nimekupenda sana samaki mbichi lakini nilipata kao una roho ya kuishi.
For what? Hizo ni zako, hizo ni zako, hizo ni zako wewe.
Sasa ushaniambia ukweli, ulikuwa unataka kunikula kula pesa na kuna ya kurudi, si ndio?
Hiyo ni shida, hiyo ni kawaida ya msichana, lazima nikule fare yako, ama sio hivyo?
Sawa. Sawa, yeye kuna shida.
Hiyo ni kawaida, hiyo ni kawaida.
Haya. Sasa nakuomba la heri. Sawa, na
Beatrice. Beatrice.
Yes.
Unasema tio ni kawaida lazima ukule pesa ya mwanamume.
Hiyo ni kawaida.
Kawaida namna gani jamani? Na mtu anakupenda.
anakula pesa yangu.
Na mtu anakupenda jamani, Beatrice.
Hebu muulize nimekula pesa yake pesa ngapi?
Okay, Kevin alikula pesa yako ngapi?
Juzi nilimtumia 200 anadanganya ati kifua inamuuma. Ataenda kununua dawa huko Siaya.
Kwa hivyo so far
Ewa, Gidi, Gidi,
Na kumbe
yeah,
Gidi,
nikimfuata pole pole.
yes Beatrice. Acha Beatrice aongee. Beatrice ongea.
Gidi, Gidi.
Yes.
Msichana akikula 200 kwani hiyo ni pesa? 200 pia inakuanga pesa?
Kwani nini?
Ha?
Hiyo ni
200 inakuanga pesa?
matawi au nini?
Ah, 200 inakuanga pesa.
Nakuuliza ilikuwa matawi au ilikuwa karatasi?
Wow. Hata imagine 200 yezi buy mafuta yangu ya kupaka. Ah? Ah?
No, Beatrice.
200.
Nakusikia ongea na
200 inaweza buy mafuta ya kupaka yangu kweli? Yes.
kwani wewe unapaka mafuta ya pesa ngapi yenyewe? Hata ukipaka mafuta ya pesa.
Hey, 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 ishindwe mafuta wewe. Hey, 200.
Lakini nimejua tena kuambia utaendelea
Hadi pia wewe uko tu uko yani unasema tu umenitumia pesa. Si ungenitumia sawa at least 200.
kufanya hivi.
Naweza kukurudishia saa hii.
Rudisha ukipenda. Fanya hivi.
200 pia ni pesa. We, acha hizo.
Utaendelea kutembea tu kwa wanawake lakini hakuna mahali utakalia. Unasikia?
Hiyo ni yako bwana.
Hakuna mahali utakalia. Hii mimi mtu wa tatu.
Hiyo ni yako, hiyo ni yako.
Mimi ni mtu wa tatu. Wa kwanza ulimwacha, wa pili ukamwacha.
Wewe endelea na kukunywa pombe yako na kukunywa bangi wewe. Endelea na kukunywa pombe na bangi, sawa?
Sawa, hakuna shida lakini utaamini.
Achana mimi.
Sawa sawa, nimekuacha.
Endelea na kukunywa pombe na bangi na vitu mingi na miraa pia ukule. Achana mimi.
Wenda. Wenda tu na umana yako ya town huko ya kwenda Siaya.
Achana mimi.
Aya, tosha basi.
Malaya na kuchanga
Tosha.
Endelea na umana yako.
na wewe mwanamke.
Tosha, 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 tosha.
Kwenda huko.
Sawa.
Poleni. Poleni tafadhali Bwana Kevin, usianze kutumia lugha ambayo si vyema hewani tafadhali eh?
Unajua yeye ndiye ananikasirisha moyo. Nasikia? Anaongea vibaya hata juzi vile nilikutana naye si yeye huko na boy mwingine akakuja kwangu ananidanganya ati huyo ndio kaka yake. Kumbe ni boy wake.
Okay.
Si ati kaka.
Bwana Kevin, kama tayari ushajua hayo mambo yote, ikiwa inakuuma na tayari umesikia vile anaongea, basi wewe tulia uweze kuangazia maisha yako, ama vipi?
Ndio naona kwa ajili ya nataka kuniharibia wakati na mongoja ngoja na saa inaenda. Anaendanganya tena narudi. Heri nitafute mwingine wa kuishi. Tena wako wengi lakini wa kuishi hakuna, lakini naweza pata.
Okay. Pole sana na kutakia kila la heri.
Wacha tupatie wanajambo waweze kutoa ushauri, eh?
Sawa, asante.
Haya basi, asante sana, uwe na siku njema.
Hata wewe pia.
We.
200.
Lakini haya ni mambo ambayo vijana huwa wanapitia, na nafikiri kwamba huyo mwanadada pia anafaa kujiangazia, kwa sababu ukisema 200 ni pesa kidogo, inaweza kuwa kidogo kwako, lakini ni nyingi kwa mwenzako, especially wale ambao wana hustle hapa nje.
Wa.
Ikiwa kwa sababu kijana tayari ametueleza kwamba yeye ni fundi na pia anafanya mambo ya ukulima. Kwa hivyo sidhani kama ni vyema mwanadada kusema 200 ni pesa kidogo sana kulwa, haiwezi mtengenezea hata nywele na mambo kama hayo. Hiyo ni pesa ambayo wengi huwa wanafanya kazi kwa bidii kwa siku ili waweze kupata pale. Pole sana kwa huyo kijana, alikuwa amejitolea na hata kuwa amesema alikuwa anashughulikia vijana wawili au msichana. Msichana naye kwa sababu pia ameshachukua msimamo, amerusha maneno yake na mambo kama hayo. Kwa hivyo ningependa wanajambo waweze kutoa ushauri, especially kwa wale ambao wamepitia masaibu kama haya. Unajua kuna vile wawili wanapopatana mapenzi huwa inanoga, alafu kuna mambo mengine yanatokea katikati. Kwa hivyo unapata kwamba mnapokosana inakuwa ni uchungu kwa mmoja na labda furaha kwa mwingine. Kwa hivyo ningependa kujua ama kusikia sauti ya wanajambo wale ambao wamepitia masaibu kama haya, ili tuweze kuelimishana, especially kwa vijana ambao mara nyingi huwa wanapata shida sana kuelewa ni kwa nini mambo kama haya inawatokea pale. Namba ya simu ni 020 44 45 975. Namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.